Kutimiza haki yangu ya kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua mwenyekiti wa kitongoji katika kijiji chetu cha Kibingo. Na sisi hapa kijiji chetu zamani ilikuwa kijiji, sasa hivi ni mamlaka ya mji mdogo wa Mwandiga. Hapa tuna vitongoji vitano na leo tarehe 14 mwezi Oktoba nimejiandikisha kwa ajili ya kuchagua mwenyekiti wa kitongoji, na baadaye wenyeviti wetu wa vitongoji ndio wataenda kumchagua mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Mwandiga. Nataka niendelee kutoa wito kwa Watanzania wote bila kujali vyama vyao kwenda kujiandikisha, kwa sababu serikali za vijiji, wenyeviti wa vitongoji na wenyeviti wa mitaa ni nafasi muhimu sana katika demokrasia yetu. Ndio ambao wanahusika na masuala ya ardhi, ndio wanahusika na masuala ya usajili kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa, kwa ajili ya kupata dhamana panapotokea na matatizo polisi au mahakamani. Kwa hiyo sio uchaguzi wa kudharau, ni uchaguzi muhimu kuliko hata uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais, kwa sababu hii ndio ngazi ya chini kabisa ya demokrasia yetu. Na hapa mnaponiona nipo pamoja na wajumbe wa kamati ya uongozi ya tawi la Kibingo ya chama cha ACT Wazalendo. Nafasi zote kuanzia mwenyekiti, katibu, mwenezi, mweka hazina mpaka nafasi ya chini kabisa. Na wote hawa wamejiandikisha na wamefanya kazi kubwa ya kuhamasisha wananchi katika kitongoji hiki kuweza kujiandikisha. Kwa hiyo napenda nitoe wito huu, sauti yangu hii isikike nchi nzima, kuwasihi Watanzania waende wakajiandikisha. Na kujiandikisha kumeongezewa muda siku 3 za ziada mpaka tarehe 17. Kwa hiyo tuna muda wa kuweza kujiandikisha. Na nawaomba sana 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 tusidharau uchaguzi huu, kwa sababu ni uchaguzi ambao unahusu maisha yetu ya kila siku. Unaweza ukawa humuoni diwani mara kwa mara, unaweza ukawa humuoni mbunge mara kwa mara, unaweza ukawa humuoni rais mara kwa mara. Lakini mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa ni watu ambao unaishi nao na ni watu ambao wanahusika na kero zenu, masuala ya uzazi, masuala ya vifo, masuala ya viwanja, masuala ya dhamana na kadhalika. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao tunapaswa kuutilia umuhimu sana. Na chama chetu cha ACT Wazalendo kimechukua jukumu kubwa la kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kujiandikisha, na tunaendelea kuchukua jukumu hilo. Namuomba waziri wa TAMISEMI aangalie upya uamuzi wake wa kuongeza siku 3. Bado ni chache, angalau uandikishaji ungekuwa wiki 2, kwa maana ya kuongeza wiki moja zaidi. Kwa hiyo watafanya tathmini, watatazama na wataweza kuona kama wanaweza kuongeza muda ama la.